Angalie Bwana. Unapoimba jisalimishe mbele za uwepo wa Bwana. Tamani Mungu kukupeleka katika kiwango ambacho anatamani yeye akupeleke. Tamani Mungu kukufanya vile anavyotamani awe. Jirahisishe mbele za Bwana, jirahisishe uweponi mwake. Mpe nafasi ya Mungu kukupa neema inaweza kuleta katika namna ambayo Mungu anapenda uwe na kukusaidia kwa namna ambayo Mungu anataka uwe katika jina la Yesu.
Mimi pamoja na ndugu zangu wote na kanisa lako tumesimama mbele zako katika jioni ya leo tukiwa na shukrani nyingi sana kwa namna ambavyo ilikuwa ni mwaka jana tarehe ya leo, ikiwa ni siku ya Jumapili jioni, tulikusanyika mahali hapa Bwana tukiwa tunazindua maombi ya siku 21 kwa namna ambavyo Mungu ulikuwa umetutunza katika mwaka uliokuwa umetangulia na ukiwa umetupa maelekezo namna gani tutatembea katika maombi yale. Na leo Baba Mtakatifu, kwa moyo wa shukrani nyingi tunakusimama mbele zako tukishukuru kwa namna ambavyo kwa neema yako ulitulinda tangu tarehe ile iliyokuwa kama tarehe hii mpaka leo tena tarehe nyingine kama hiyo mwaka mwingine. Mambo mengi yamefanyika, lakini katika hakika na katika uhakika mkubwa umetimiza yale yote ambayo Mungu ulikuwa umesema kwetu Mfalme, katika kiwango kikubwa mno. Na sisi Baba tuna moyo wa sifa na shukrani tunaposimama tena uweponi mwako kutaka kuanza safari hii ya maombi ya siku 21 ambayo hatuyaanzi kwa sababu ni mazoea, wala hatuyaanzi kwa sababu tunaweza. Tunayaanza kwa sababu tuna mioyo iliyonyenyekea mbele zako, tuna mioyo inayokucha, tukiwa tuna shauku kubwa ya kwamba utupeleke katika mwachilio mwingine, katika mafuta mapya, katika ufunuo mpya, katika neema ya kiwango kingine. Tunachoomba katika jioni ya leo ni kwamba ukakubali kuanza pamoja nasi, ukakubali kuruhusu utukufu wako kutuatamia, kutufunika, ukakubali kuruhusu neema yako kutuzingira na kuwa pamoja nasi, ukakubali kuacha roho ya ufunuo ikapate kuwepo juu yetu siku kwa siku, kutuongoza hatua kwa hatua, wakati hadi wakati, sekunde kwa sekunde, tuweze kuomba sawasawa na mapenzi yako na sawasawa na jinsi ilivyo katika moyo wako, katika jina la Yesu. Baba, tunaomba nikupe nafasi kwa sababu hiyo siku ya leo na mfululizo wa siku zingine 20 ambazo zitafuata baada ya siku ya leo, Baba, ukubali kutembea pamoja nasi katika maombi haya. Lakini hatuko peke yetu, tuna ndugu zetu katika matawi yetu mbalimbali katika nchi nzima, nao pia wameungana pamoja na sisi, wote wameanza maombi haya kwa pamoja. Baba Mtakatifu, ninaomba utufunike, wingu lako la utukufu lifunike Gilgal yote, kila mahali, mashariki mpaka magharibi, kaskazini mpaka kusini, wote utufunike. Wingu la utukufu wako litukalie, neema yako itufunike, nguvu ya uwezesho pamoja nasi, kwa sababu twajua kwamba si kwa nguvu wala si kwa uwezo, lakini kwa Roho wako, maana kinywa chako kimenena hayo. Nami Baba Mtakatifu, naomba nikubalie niweze kusema neno lako kwa ndugu zangu, na utie ufahamu, utie uwezo wa kuelewa, utie maarifa, utie ufunuo, uwezo wa kupokea, uwezo wa kujua unenalo na uwezo wa kupokea unenalo Mfalme, ili tunapoomba tuongozwe katika Roho wako Mtakatifu. Baba, naomba niseme asante, niweke wakfu muda huu, wakati huu na miezi hii mbele zako Mfalme, wewe ukapate kutawala, na kwa namna zote hila ambazo zilikuwa zimejipanga ili kushindana, nguvu ambazo zilikuwa zimejipanga ili kushindana kwa namna yote ile, kwa kukusudia kuleta matukio mabaya na kufanya mabaya kwetu au kwa mmoja wetu, naomba nitangulie kufunga nguvu hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kila majeshi yaliyokuwa yamejipanga, kila makundi ya siri katika ulimwengu wa roho yalikuwa yamejipanga ili kwa namna yote ile yaweze kuvuruga mtiririko huu. Baba Mtakatifu, nasimama katika mamlaka ulionipa katika Yesu Kristo
Kuzima mishale yao yote na kunyamazisha hila zao zote na kuteka mipango yao yote katika jina la Yesu Kristo, kufumba vinywa vyao na kubatilisha mashauri yao yote katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Kila shauri baya juu ya yeyote katika kanisa, juu ya yeyote katika nyumba yako, na juu ya yeyote katika Gilgali, na juu ya kanisa lenyewe, ninaibatilisha kwa jina la Yesu na naifunga kwa jina la Yesu. Naomba malaika majeshi kwa majeshi yalifunike kanisa, yafunike kila moja, yafunike maisha yake, yafunike mipango yake katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Na kila mipango miovu ya watu wabaya na ya jeshi la shetani ya boti sasa hivi ninavyozungumza katika jina la Yesu. Kila makusudi mabaya ya boti sasa hivi ninavyozungumza, ninavyotamka maneno haya, kila lilokuwa amekusudiwa baya ili kuvuruga mtiririko huu lina boti sasa hivi, halitaweza tena kuendelea katika jina takatifu la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tunaomba wingi wa uwepo wako na wingi wa utukufu wako na wingi wa neema yako utuatamie kwa nguvu na kwa uweza wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tunaweka wakfu wakati huu na kila jambo lifanyike kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. La Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah kanisa. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tuna sababu nyingi sana za kumshukuru Mungu wetu ambaye ametupa neema. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana tulikusanyika mahali hapa, Mungu akitupa maelekezo, akiwa amekwisha kutupa maelekezo wa namna tutakavyokuwa tukiomba, na alituelekeza kwamba maombi yetu yatajielekeza katika kuomba kutokea mbadilishano wa kiroho, kwamba palipokuwa na lile liondoke liwe hili. Jina la Yesu libarikiwe. Palipokuwa na baya liondoke lije jema mahali pake. Na ndivyo tulivyofanya na tulimwona Bwana, na nina hakika kwamba wengi wetu tunazo shuhuda za yale ambayo tumeyaona Mungu akiyabadilisha katika namna ambavyo alitujalia kuomba. Haleluya. Maombi ni kitu ambacho kinatoka kwa Mungu, na ndio maana Biblia inatuhimiza kujizoeza kuomba katika Roho. Kuomba katika Roho maana yake ni kuomba katika ushirika na Roho Mtakatifu. Kuomba katika uombaji ambao umetawaliwa na kumilikiwa na nguvu za Roho Mtakatifu na pamoja na ufunuo wa Roho Mtakatifu. Ndiko kuomba katika Roho. Kuomba katika Roho ni kuomba katika nguvu za Mungu, katika kuzingirwa na kufunikwa na nguvu za Mungu, ili ya kwamba lolote linaloendelea lifanyike kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kuomba katika Roho ni kuruhusu Roho Mtakatifu awe kiongozi na atawale mtiririko mzima wa maombi, na ndiyo maombi yenye nguvu na ndiyo maombi yenye matokeo. Maombi ambayo si maombi ya kuomba katika akili, lakini maombi ambayo yanaomba katika Roho Mtakatifu. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Na kwa sababu gani ni muhimu kufanya hivyo? Ni kwa sababu mara nyingi sana Mungu anataka na anaagiza kila mahali watu waombe. Anapokusudia kufanya jambo lolote, anaamsha roho ya maombi. Mambo ambayo Mungu anayafanya yasiyoanzia kwenye maombi, kama yapo, Ni machache sana. Mungu akitaka kuleta uamsho mahali, anaamsha roho ya maombi. Mungu akitaka kuleta baraka mahali, anaamsha roho ya maombi. Watu wanakamatwa na roho ya maombi, wanaanza kuomba. Na wakianza kuomba, Mungu anaanza kufanya kile kitu ambacho amekusudia kukifanya. Anatangulia kuamsha roho ya maombi. Kwa sababu hiyo, Mungu ndiye mwenye jambo, ndiyo mwenye agenda, ndiye anayetaka afanye nini, ndiye anayekusudia afanye nini. Na kabla hajalifanya, anaagiza watu kuomba ili kwamba aweze kufanya lile ambalo amekwisha kukusudia kulifanya. Anaagiza watu kuomba. Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Wakati Danieli akiwa anatafuta watu warudi Yerusalemu na Yerusalemu ujengwe, Mungu alitia roho ya maombi ndani mwake. Kaomba siku 21 kama hizi ambazo tunataka kuomba. Wakati akiomba, kumbe nguvu iliyokuwa imefanya watu wasipate kumbukumbu kwamba muda umefika wajihimize kurudi Yerusalemu, kumbe haikuwa kwenye ulimwengu wa mwili, wala haikuwa kwenye akili, wala haikuwa ndani ya wafalme wanaotawala Uajemi. Kumbe nguvu ilikuwa angani, inaitwa mkuu wa Uajemi, lakini yuko angani. Jina la Yesu libarikiwe. Haikuwa ndani ya mfalme wa kibinadamu wa Uajemi kwamba hajatoa ruhusa. Ni kweli alikuwa hajatoa ruhusa mfalme wa Uajemi, lakini kwa nini hajatoa ruhusa? Haikuwa katika uwezo wake, ilikuwa katika uwezo wa mwingine anaitwa naye mkuu wa Uajemi, lakini yuko angani. Ndiye anamfanya huyu mkuu ambaye ni mwanadamu asitoe ruhusa watu waende wakajenge Yerusalemu. Yuko angani, naye ana jina lile lile, ni mkuu wa Uajemi. Huyu mfalme naye anaitwa mkuu wa Uajemi, huyu mwanadamu, lakini kuna mwingine ni mkuu wa Uajemi, yeye yuko angani. Haleluya. Danieli alipoanza kuomba maombi yale, siku ya kwanza tu, kwa sababu ilikuwa ni agenda ya Mungu, malaika Gabriel akatumwa kuleta habari kwamba sasa jambo hilo linaanza kutokea. Wakati anakuja akakutana na yule mkuu wa Uajemi wa angani, wakashindana kwa muda wa siku 21. Wakati wanashindana, Danieli naye anaendelea kuomba, Gabriel anaendelea kushindana na mkuu wa Uajemi wa angani, huku chini Danieli naye haachi kuomba, anaendelea kuomba. Wakati jambo hilo likiendelea, mbingu zikapeleka msaada, zikamtuma malaika Mikaeli. Malaika Mikaeli akaja akamkamata mkuu wa Uajemi yule wa angani, akashughulika naye. Malaika Gabrieli akashuka kuleta taarifa kwa Danieli kwamba mambo uliyokuwa unaomba yalianza kujibiwa ile siku ya kwanza ulipoomba, lakini kama usingeendelea kwa muda siku 21, kazi kule angani haikuwa nyepesi. Jina la Yesu libarikiwe. Siku ulipoanza kuomba, mimi nilituma kukuletea majibu, lakini angani hakukuwa kwepesi, na ulifanya vizuri kutoacha kuomba. Haleluya. Ulifanya vema kutoacha kuomba. Wakati wewe unaendelea kuomba, ndipo akatuma Mikaeli kuja kunisaidia, na mimi nikaja. Kwa nimemwacha yule anapambana na Mikaeli, na mimi nimekuja. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa maombi yanatoka kwa Mungu. Agenda ya kuomba inatoka kwa Mungu. Ndio maana nasema ni lazima kuomba katika roho, kwa sababu ukiomba katika roho una uhakika mkubwa wa kuomba ndani ya agenda ya Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Na mimi nilipokuwa nikimuuliza Mungu kwamba tunaendaje kwenye maombi ya mwezi huu, kabla sema mwaka jana Mungu alikuwa ametusaidia kutuambia tutaomba katika mtiririko unaotembea na agenda ya kuongelea zaidi mbadilishano wa kiroho. Lakini zamu hii Akaniambia tuombe tukiwa tunajielekeza katika agenda ya kurejesha yaliyopotea. Haleluya. Agenda kuu itatawala maombi yetu ni kurejesha au kurudisha yaliyopotea. Yaliyopotea yako kwenye nyanja nyingi za maisha yetu na maisha ya kanisa. Yaliyopotea yanaanza katika nyanja za kiroho, yako kwenye nyanja za kifamilia, kwenye nyanja za kiuchumi, kwenye nyanja za kimahusiano na nyingine nyingi sana. Mungu ametupa agenda hii kwa sababu nafahamu mimi na hakika anataka kufanya jambo hilo katika mwaka huu. Anataka kutupa kutembea katika urejezo mkubwa wa maeneo mengi sana ambayo pengine hata fikra zetu zisingejua kwamba jambo hilo lingekuwa la wakati wa karibuni, lakini laweza kuwa la wakati wa karibuni kupitia maombi, kwa sababu Mungu ameelekeza tuombe hivyo. Mungu akitaka hata watu waokoke, anasema ombeni Bwana mavuno apeleke watenda kazi. Haleluya. Maana yake mnaweza kudhani watu waokoki, kumbe ni kwa sababu hamuombi. Haleluya. Mkiomba wanaanza kuokoka kwa sababu ilikuwa ni agenda ya Mungu. Haleluya. Kwa sababu hiyo naomba leo tuongozwe na haya maandiko yaliyopo katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 13 mstari wa 22 mpaka mstari wa 25. Kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 13 mstari wa 22 mpaka mstari wa 25. Maandiko anasema, na Hazaeli mfalme wa Shamu akawaonea Israeli siku zote za Yehoahaz. Lakini Bwana akawahurumia, akawasikitikia na kuangalia kwa ajili ya agano lake na Ibrahimu na Isaka na Yakobo, wala hakutaka kuangamiza wala kuwatupa usoni pake bado. Akafa Hazaeli mfalme wa Shamu, na Ben-Hadadi mwanawe akatawala mahali pake. Naye Yehoash mwana wa Yehoahaz akaitwaa tena mkononi mwa Ben-Hadad mwana wa Hazaeli miji ile aliyoitwaa yeye mkononi mwa Yehoahazi baba yake vitani. Mara tatu Yehoash akamshinda, akairudisha miji ya Israeli. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kuna jambo nataka niongee watu wa Mungu jioni leo tunapotaka kuzindua maombi yetu. Nataka niseme kwamba watu ambao tumeishi katika hali ya kuonewa kuliko gharimu muda mwingi bila kufika ukomo, tupo. Watu makanisa ambayo yameonewa kwa muda mwingi ambao ukomo wake umechukua muda mrefu, nao pia yapo hayo makanisa. Familia ambazo kwa namna moja au nyingine zimekaa katika hali ya kuonewa, uonevu ambao umekaa siku nyingi, nazo pia zipo. Lakini nataka kuona kitu ambacho kiko kwenye agenda ya Mungu kwa ajili ya 2021.
Na pengine sio 2021, inaanza sasa. Biblia inasema kwamba baada ya uonevu huo Mungu akafika mahali akawahurumia watu wake, akasympathize, akawasikitikia. Yaani kusikitikia mtu tatizo ni kujiunganisha ndani ya tatizo lake, ni kufanya lile tatizo lake liwe pia tatizo lako. Mungu akafika mahali akafanya ule uonevu ambao Washami walikuwa wanaonea Israeli wakati wa Yehoahazi chini ya utawala wa Hazaeli mfalme wa Shamu, akaufanya akajiweka mahali kana kwamba yeye anaonewa pamoja na watu wake. Akawasikitikia, akawahurumia, akajiingiza ndani ya tatizo lao. Na ndio jambo ndo nalipata katika roho ndani ya maombi haya, kwamba kuna watu Mungu kuanzia tarehe hii tunapoanza anaanza kujiingiza ndani ya tatizo lao. Mungu anaanza kuji-identify, kujiingiza ndani ya tatizo lao, kujiingiza ndani ya maumivu yao, kujiingiza ndani ya kuonewa kwao, kujiingiza ndani ya kuteswa kwao. Mungu anajiingiza kana kwamba anayekutesa anamtesa na Mungu wako pia, anayekuonea anamuonea na Mungu pia, anayekuumiza anamuumiza na Mungu wako pia. Jina la Yesu libarikiwe. Jambo hilo Mungu amelishalifanya mara nyingi, hata nyakati za kanisa kuteswa. Wakati Sauli wa Tarso akitesa kanisa, Yesu alipomtokea Sauli wa Tarso hakusema Sauli, Sauli, mbona unaliudhi kanisa langu? Alimwambia Sauli, Sauli, mbona unaniudhi mimi? Maana yake unapoliudhi kanisa unaniudhi pia na mimi. Mimi nipo ndani ya maumivu linayopata kanisa. Mimi nipo ndani ya misiba unayolisababishia kanisa. Unaposababisha misiba kwenye kanisa, na mimi pia umesababisha msiba kwangu. Kwa anamwambia unaniudhi, hasemi unaudhi kanisa langu, anasema unaniudhi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na Yesu aliposema maneno hayo, tafsiri yake ni kwamba jambo hilo limetatuliwa tayari. Yesu akifika hatua ya kusema hivyo, tafsiri yake ni kwamba hilo jambo limefika mwisho, limetatuliwa tayari. Kwa sababu alimchukua Sauli akampiga nuru iliyomfanya Sauli akaanguka chini, akawa siku tatu kipofu. Siku ya kuona aliombewa na mtumishi wa Mungu, akajazwa Roho Mtakatifu. Kuanzia tarehe hiyo Sauli ni mwenzao na kanisa. Sauli yuko upande wa kanisa. Sauli haudhi kanisa tena. Sauli anatetea kanisa. Sauli anatetea injili ya Yesu. Sauli anahubiri injili ya Yesu. Jina la Yesu libarikiwe. Maana yake hilo limeishia hapo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa jambo la kwanza nataka uanze kulitazama katika mfululizo huu wa siku 21. Anza kuona kwamba tumeingia kwenye agenda ya Mungu, ya Mungu kushughulika na yaliyokuwa ndiyo shida zetu, ndiyo maonevu yetu. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini Biblia inaendelea kusema tena ya kwamba alikuwa anafanya hivyo kwa sababu ya agano. Ashukuriwe Yesu Kristo. Sisi sote tu mali ya Kristo. Tumeingia kwa Mungu kwa agano ya damu ya Yesu Kristo. Kwa sababu zile zilizomfanya Mungu akaingilia kati bado zipo mpaka sasa hata kwetu, kwa sababu ya agano la damu ya Yesu Kristo ambayo kwayo tumekombolewa. Haleluya kanisa. Biblia inaendelea kusema Kwa hiyo Hazaeli akafa, mwanaye Ben-Hadadi akachukua mahali pake. Wakati huo Yehoahazi naye akafa pia, na mwanawe Yehoashi akachukua mahali pake. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Mungu akadisconnect matatizo ya baba hayatarithiwa na wana kwa jina la Yesu. Waliokuwa na mambo yanawafuatilia. Haleluya, haleluya, haleluya. Yawe kwenye ukoo, yawe kwenye kitu gani, ninayo imani Mungu anatengeneza mtenganisho kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Mungu anatengeneza utenganisho mkubwa kwa jina la Yesu Kristo. Wakati tunaanza kanisa hili, miaka ile tulioanza, Mungu alisema jina letu litakuwa Gilgali, na likiwa na tafsiri kuondoa aibu ya Misri. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana yake kwamba kuna kitu cha huko hakitakuja huku. Tunakwenda pamoja kanisa? Kuna mambo yanawekewa mpaka kutokuvuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mambo yanazuiliwa kutokuvuka tena kwa jina la Yesu, na yale yaliyokuwa navuka yanakatwa kwa maombi haya kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Nasema katika ujasiri, kuna vitu vitakatwa ndani ya maombi haya. Kuna vitu vitakatwa. Vilitokea wapi? Vilitokea huko nyuma, vilitokea, vitakatwa katika jina la Yesu Kristo. Kuna vitu vinafuatilia kanisa, vitakatwa navyo kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Vitakatwa navyo. Biblia inasema nyakati za mababa hawa Hazaeli na Yehoahazi waliumizana sana. Hazaeli alimuumiza sana Yehoahazi. Sasa ukafika wakati watoto wao wanatawala. Mungu ameshawahurumia Israeli. Alichokifanya akamtia nguvu nyingi mfalme wa Israeli Yehoash mwana wa Yehoahaz, halafu akamdhoofisha Ben-Hadad mwana wa Hazaeli wa Sham. Haleluya. Wakati huu anamtia nguvu sana, anampa nguvu nyingi sana Yehoash mwana wa Yehoahaz. Kule upande wa pili anamdhoofisha sana Ben-Hadad mwana wa Hazaeli wa Sham. Alafu wakaenda vitani. Yehoash akampiga sana Ben-Hadad, akampiga sana Ben-Hadad. Biblia inasema huko nyuma Hazaeli alikuwa ameteka miji kadhaa ambayo idadi yake haikutajwa kutoka kwenye mikono ya Yehoash mfalme wa Israeli. Lakini zamu hii ikawa Yehoash mwana wa Yehoahaz mfalme wa Israeli akairudisha miji yote iliyokuwa imechukuliwa. Na Bwana akaniambia tunapoomba tuombe urejesho wa vitu vilivyochukuliwa, vitu vilivyopotea kwa jina la Yesu Kristo. Iko neema ambayo inafanya urejeshaji wa vitu ambavyo shetani ameiba. Hebu sema amina ya kutosha. Sema amina ya kutosha kwa Bwana. Shangilia Bwana kwa ushindi na vigeregere, kwa sababu kuna tumaini kubwa. 2021 mimi naiona kama haitakuwa ya kawaida. Itatengeneza sura nyingine kwa watu wengi sana. Itatengeneza maisha mengine kwa watu wengi sana. Itatengeneza utukufu mwingine kwa watu wengi sana, kwa sababu kutakuwepo na kurejea tena Pale mahali ambapo adui alikuwa ameharibu, pale mahali adui alikuwa ameiba, Mungu anafanya urejesho kwa jina la Yesu. Biblia inasema Mungu akarejesha miji yote iliyokuwa imechukuliwa ikarudi mikononi mwa Israeli. Haleluya, haleluya. Kwa tunapoomba tuna jambo kubwa la kufanya la kumdhoofisha adui, kwa sababu Mungu wetu kwa sababu ya maagano anatutia nguvu, anatufanya mashujaa, anatupa kumiliki. Sikiliza nimalizie neno hili halafu tuombe. Biblia inasema kile kipengele cha mwisho kabisa kinasema mara tatu Yehoash akamshinda. Akafanyaje? Akamshinda, akairudisha miji ya Israeli. Mara tatu Yehoash akamshinda Ben-Hadad, akairudisha miji ya Israeli. Kama Biblia unasoma ni ya kwako, unaweza kama hujali ukaweka mstari kwenye ile neno akamshinda. Akafanyaje? Akamshinda. Haleluya. Kushinda maana yake ni kufika kwenye ngazi ambayo anayeshindana na wewe unamnyang'anya umiliki, unampokonya uwezo, unampokonya sauti. Wangapi walioshawahi kufuga kuku akatokea kuwepo majogoo mawili ndani ya banda lake la kuku au kwenye nani yake ya kuku? Ni kitu gani kinatokea moja likilizidi nguvu jenzake? Haliwezi hata kuwika. Tunakwenda pamoja. Lile ambalo limeshindwa linaogopa hata kuwika, kwa sababu linajua matokeo ya kuwika, adhabu itakayofuata. Kwa nini umewika? Haleluya. Lazima litaulizwa kwa nini umewika, na si pole pole. Unaulizwa kwa nini umewika na kipigo cha kutosha. Si kafanya kosa hilo tena la kuwika. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake amemshinda kiasi cha kumtawala, kiasi kwamba yeye sasa ndiye anayeamua mambo yatakavyokuwa, mambo yanaenda anavyotaka. Haleluya. Ndiye anamiliki, ndiye anaonyesha mamlaka. Akamshinda, maana yake akawa na nguvu juu yake, akawa na mamlaka juu yake. Anaweza kumwambia komea hapo, usisogee hapa. Anaweza kumwambia hama hapa, weka pale, majeshi yako toa hapa, peleka kule. Jina la Yesu libarikiwe. Na yeye anatii mara moja, hawezi akabadilisha jambo kwa sababu amemshinda. Hilo ndilo Yesu alikuwa anasema aliposema mtu mwenye nguvu ukitaka kuteka vitu vyake unamshinda kwanza, unamzidi nguvu, halafu unafika level ya kumfunga, hafurukuti, halafu unafanya unavyotaka, unateka nyumba nzima, unachukua vyote vilivyokuwa mikononi mwake, unamnyang'anya, unaondoka navyo, unafanya unachotaka ndani ya nyumba yake. Na hicho ndicho ambacho pia Yesu alifanya alipomshinda shetani. Alichukua funguo za milango ya shetani, inaitwa milango ya kuzimu, akazimiliki yeye. Akipenda kumloki ndani, anamloki ndani, hakuna kutoka leo. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa sababu ufunguo nalo namlokia huko ndani, leo hakuna kutoka. Akiamua toka nje halafu nafunga, leo huingii, haingii, kwa sababu ufunguo anazo. Jina la Yesu libarikiwe. Anamtawala mpaka nyumbani kwake, anamtawala mpaka kwenye kiti chake cha enzi huko kuzimu, anamtawala. Mauti, funguo za mauti na kuzimu akachukua Yesu. Amemshinda na kumwacha hivi hivi, akaendelea kumtawala. Huwezi kushinda halafu usitawale, huo ushindi hauna maana. Ukishinda halafu usifanye unachotaka, Kwenye himaya ambayo umeshinda na juu ya mtu uliyemshinda, ushindi wako hauna maana. Ukishinda unaanza kufanya unachotaka. Haleluya. Ukishinda unakamata himaya yake, maana umeshinda. Yesu aliposhinda hakumwacha shetani hivi hivi, alichukua funguo zake, haleluya, za mauti na kuzimu, milango kama alivyoambia Ibrahimu, uzao wako utamiliki milango ya adui zako. Amemiliki mlango wake. Mlango wa shetani anamiliki Yesu, maana ndiye ana ufunguo wake. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo ninachoongea hapa, nachotamani Mungu akujalie kukiona, uone kwamba maombi haya yanakuasha, yanakuingiza kwenye level ya ushindi. Anza kuona ushindi, anza kuona ukitembea katika level ya ushindi, kiwango cha juu cha ushindi katika ulimwengu wa roho, kiwango cha juu cha kutawala mambo katika ulimwengu wa roho. Ukiweza kutawala mambo, utatawala kwenye eneo lako la biashara yako. Haleluya. Utaamua soko liweje kwa maombi na kwa amri za kiroho. Taka roho, soko lisiwe unavyotaka, unalibadilisha linakuwa unavyotaka kwa jina la Yesu Kristo. Mambo kwenye mtano unaweza kuyaelekeza yakae namna hii. Mambo mengi kwenye ulimwengu wa roho unaelekeza kwa sababu umeshinda. Na ndio si nguvu inaweza kusababisha mtu akarudisha alivyonyang'anywa. Ukiamua nataka nitembee kwenye kiwango cha kiafya cha aina hii, unatembea kwa sababu umo katika madaraka hayo. Mambo fulani siyataki tena kuyaona, yananyamaza kimya kwa sababu uko kwenye kiwango cha madaraka hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu umeshinda. Biblia inasema akamshinda vitani. Alipomshinda vitani akasema miji irudi. Jina la Yesu libarikiwe. Na miji ikarudi. Mungu ameniambia jambo hilo kwamba maombi yetu tunapoyaomba tuyaelekeze katika kwanza maombi yenyewe, lakini katika imani ya kutaka vile ambavyo viliibiwa virudi. Na kila mmoja anajua aliibiwa wapi. Na kama kanisa tunajua pia tuliibiwa wapi. Kama Gilgali tunajua pia tuliibiwa wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Virudi. Jioni ya leo naomba maombi haya kuzindua, tuanze kwenye ulimwengu wa roho zaidi. Tuanze kuomba urejezo kwenye ulimwengu wa roho zaidi. Kama ukikaa ukalitazama kanisa ukaliona kuna namna lilikuwa, sasa haliko hivyo, kwenye maeneo ya huduma, maeneo ya upendo, maeneo ya utumishi, maeneo ya mahudhurio, maeneo mbalimbali, uhai wa kiroho, maeneo ya hofu ya Mungu, irudi ile kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwenye maisha yako wewe kama wewe pia, maisha yako ya kiroho, ukijipima ukaona kuna mahali ulikuwa sasa haupo. Kuna mahali ulikuwa, ulikuwaje? Kuna mahali ulikuwa kihuduma, kuna mahali ulikuwa kiupendo, kuna mahali ulikuwa kiibada, kuna mahali ulikuwa kiroho, kuna mahali ulikuwa kiutoaji, kuna mahali ulikuwa kimaombi, kuna mahali ulikuwa katika mambo mengi ya kimungu. Tuombe kurejea, na neema ya Mungu ipo, kwa sababu Mungu ameleta jambo hili kuliombea, na jambo Mungu anataka kufanya, na kuna jambo Mungu atafanya. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Naomba tusimame. Nataka tuingie katika Roho Mtakatifu. Kila mmoja wetu wakati huu, naomba waimbaji mwe kuja hapa. Tuingie katika Roho Mtakatifu, halafu tuombe Mungu kulirudisha kanisa hili, lakini na Gilgali kwa ujumla, kwenye kiwango tulianza nacho, kwenye kiwango ambacho Ni mapenzi ya Mungu na ilikuwa ndio nia ya Mungu kanisa liwe, kuanzia kwenye ibada zake, huduma zake, ushirika wake, mambo mbalimbali. Haleluya. Halafu tutembelee maisha, kila mmoja jitembelee mwenyewe, angalia, jipime, aseme Bwana, nataka kurudi pale, nataka kurudi pale eneo lile, nataka kuja kwenye kiwango kile tena, nataka kurudi kwenye ile neema, nataka kurudi kwenye yale mafuta, nataka kurudi kwenye ule upako, nataka kurudi mahali pale. Hilo ndio Mungu anaanza kulifanya, na tutakuwa tukiendelea kutokea hapa. Unapoimba mwangalie Bwana. Unapoimba jisalimishe mbele za uwepo wa Bwana. Tamani Mungu kukupeleka katika kiwango ambacho anatamani yeye akupeleke. Tamani Mungu kukufanya vile anavyotamani awe. Jirahisishe mbele za Bwana, jirahisishe uweponi mwake. Mpe nafasi ya Mungu kukupa neema inaweza kuleta katika namna ambayo Mungu anapenda uwe, na kakusaidia kwa namna ambayo Mungu anataka uwe, katika jina la Yesu. Remashaka yandaraba oya masatara baba baba. Anza kuingia kwenye maombi, anza kuingia kwenye maombi kila moja, anza kusogea mbele za Bwana kila moja, anza kujisalimisha mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Anza kutambua ni wapi umepoteza, anza kutambua ni wapi kanisa limepoteza. Yako mambo mengi tunaweza kuyaona hata kwa macho kwamba yamepotea. Bwana kapate kuleta urejesho katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Baba, tunataka kuja uweponi mwako Bwana. Baba, tunataka kuja na kusogea ndani ya nguvu ya mamlaka yako, mfalme wa wafalme na Bwana wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Baba, nataka niseme asante kwa sababu Baba mtakatifu umetuleta mbele zako na mbele za uwepo wako, mfalme mwema, katika jina takatifu la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Umetuleta kwamba Bwana mtakatifu uweze Baba kutufanya tuwe kama unavyotaka tuwe, mfalme, na kanisa hilo kama kulifanya kama unavyotaka tuwe, Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hivyo kwa hofu na kwa matetemeko Bwana, tunakisogelea kiti chako cha rehema, tunaisogelea madhabahu yako Mungu mwema, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tukiwa tunajua kwamba shauku ulionayo kwa ajili ya maisha moja moja, haja yako na hamu yako ja moja moja, katika jina la Yesu Kristo. Rema shaka yanda raboseke ya baba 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 ya masha pokora baba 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 ya masha pokoria kasheke ya mandarabo shipoko ya bagaseke ya matakarabo shipoko ya bagaseke ya masha pokoria bagateka seke ye poko shapokoria mandara bagaseke ye masha pokoria bagateka seke. Baba, tunasogea mbele zako Bwana, tunakuja katika unyenyekevu Baba mtakatifu, kwa sababu ni neema yako imetuongoza Mfalme, kwa sababu ni mkono wako umetuongoza Jehova katika agenda hii ya kuomba katika jina la Yesu Kristo. Na sisi tunakusogelea Bwana, tunaisogelea madhabahu yako Bwana, tunakisogelea kiti chako Mfalme wa wafalme katika jina takatifu la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Tunajua kwa namna mbalimbali tulipoteza Bwana, kama kanisa tulipoteza Mungu wetu. Baba, leta urejesho Bwana, leta urejesho Bwana, leta urejesho Bwana wa upendo wa kwanza, wa nguvu ya kwanza, wa upako wa kwanza, wa mahudhurio ya kwanza, wa mzigo wa huduma wa kwanza katika jina Yesu, wa uamsho wa kwanza katika jina Yesu Kristo, moto wa kwanza. Baba, tunatamani tunapoanza na kuzindua siku ya leo Bwana, tuombe Bwana mambo ya rohoni, maana wewe umesema kwamba kwa kadri ambavyo tunafanikiwa rohoni ndivyo tutakavyofanikiwa kwenye afya, ndivyo tutakavyofanikiwa katika kuwa na mambo yote. Baba, katika jina Yesu Kristo, tupe akili na ufahamu huu, tupe maarifa haya Bwana ya kutafuta mafanikio ya rohoni, ya kutafuta urejesho mwingine katika maisha ya kiroho, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Nami naomba Bwana mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, kila ambacho Bwana ni makusudio yako, kila kilichokuwa ni agenda yako Bwana, na leo hakipo, na leo hukioni katika kanisa lako, naomba neema Irudi inayokirejesha katika jina la Yesu. Neema irudi ambayo inafanya urejesho, neema irudi, neema ikapata kuja inafanya urejesho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Rema shaka yandarabaseke yamashapokorabagatekaseke yabagashepokorabagatekaseke yabagashapokorabagatekaseke yabagashepokorabagatekaseke. Baba Mtakatifu, moyo wa uchaji Bwana, moyo wa uchaji Bwana, kicho cha jina lako, kicho cha jina lako kilichopotea, kilichopotea Baba karejeshe katika jina la Yesu. Neema kabarikoja inayorejesha Bwana magiko Roho wako Mtakatifu, dhereshwa Roho wako, dhereshwa nguvu zako, dhereshwa matendo yako katika jina la Yesu Kristo, ukapate kuja tena, ukatuajilie tena kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Remashakayandaraboseke yamashapokorabagatekaseke yabagashepokoриabagateka yabagashapokorabagatekaseke reboshopokoриabagateka yabagashapokoриabagateka yabagashapokorabagateka yabagashepokoриabagateka rekorabagateka yabamabamama rabagateka sheko yabababa. Baba, ni maombi yetu katika jioni ya leo kwamba moto wa kwanza wake Bwana, moto wa kwanza wake Yesu, moto wa kwanza wake Mfalme, moto wa kwanza wake, moto wa kwanza wake, moto wa kwanza wake, moto wa kwanza wake, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Moto wa kwanza wake, moto wake Yehova, uwashe moto Roho, uwashe moto Roho wako, uwashe moto Roho wako, uwashe moto Roho wako katika jina la Yesu. Uwashe moto nguvu zako, uwashe moto nguvu zako katika maisha ya kanisa lako na maisha moja moja katika kanisa, katika jina la Yesu Kristo. Tembea Roho Mtakatifu, tembea Roho Mtakatifu, ukapate kukagua kila eneo, ukapate kusachi kila eneo, ukafanya matengenezo kila eneo katika jina la Yesu. Kila mahali panahitaji matengenezo na kuosha Roho wa Mungu, na baada ya kuingia katika mwaka mwingine, Baba, tuingie katika mwaka uliojaa matengenezo makubwa. Umeshapo kanisa lako, umetutengeneza namna utakavyo katika jina la Yesu Kristo. Umetutengeneza namna upendavyo Bwana, unapotuingiza katika mwaka mtakatifu, mwaka ambao umeukusudia, mwaka ulioamua Bwana. Retoroboshopoko ya bagaseke yamangashakayandara baba yepokoshopoko rabagateka seke yabagashepokorabagateka seke yepokorabagateka sheko yabandara mama yepokoshopoko yabagateka seke yabagashepoko yabababa yamandarabo shepoko yamangarabogoseke yabagashapoko yabagateka seke yamandarabo shepoko yabagateka seke yabagasheko yamandarabababa yamandarabo shepoko yamandarababa yamandarabo shepoko yabagateka seke yamandarabo shepoko yabagaseke yabagashaka ya mama. Najua uko pamoja nasi, najua uko mahali hapa, najua uko mahali hapa, najua uko mahali hapa, najua uwepo wako uko mahali hapa, najua nguvu zako ziko mahali hapa, najua utukufu wako uko mahali hapa, najua neema yako iko mahali hapa, najua utukufu wako uko mahali hapa Bwana, najua nguvu zako ziko mahali hapa Bwana, najua macho neema yako uko mahali hapa katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Najua dhihirisho neema kubwa iko mahali hapa Bwana, najua macho mafuta mapya uko mahali hapa Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Nazotumana tamani Bwana, utuingize katika viwango vya juu, viwango vipya Bwana, viwango vya neema ya ajabu, vyenye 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 mafuta ya ajabu, vyenye nguvu za ajabu, vyenye ushindi wa ajabu katika jina la Yesu. Imani ya kwanza ile iliyoibiwa irejee ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Rekorabagashakaya mama yabagatekashakoya mama rabagataka rabagateka seke yabagashapokorabagateka seke yabagashekoriabagateka seke Yamandaraboshepokoyabagateka seke yabakorabagoshepokoryabagatekaseke yabagashekoryabagatekaseke. Kila mmoja omba kwa kiu kubwa, omba kwa kiu ya ndani, omba kwa kiu ya ndani, kutamani neema ile, kutamani neema ile, kutamani hatua zile, kutamani nguvu ile, kutamani udhihirisho ule, kutamani matendo yale, kutamani pendo lile, kutamani ushirika ule, kutamani moto ule. Omba kwa kiu kubwa, omba kwa kiu mbele za Bwana, tamani ya kwamba Mungu alete kilichopotea katika jina la Yesu Bwana Mungu aliye hai. Yamashaka ya mama reboshopokorabakateka roboshopokorabagateka seke yamandaraboshepokoyamandarabagaseke yabagashepokorabagateka seke yabagashepokorabagateke yebokoshopoko yabagateka sekoriabagaseke yabagashepoko yamandarabagaseke yamandaraboshepokoyabagateka seke yebokoshepokorabagateka seke yabagashekoriabagateka seke retoroboshopoko yamandarabagaseke retoroboshopoko yamandarabagaseke reterekashako yamandarabagaseke. Holy Spirit, over upon us. Roho wa neema tuatamie jioni ya leo. Tunataka kuanza pamoja na wewe, tunataka kuanza pamoja na wewe, tunataka kuanza pamoja na wewe. Roho Mtakatifu tuatamie, Roho Mtakatifu tuzingile, Roho Mtakatifu tuzingile, Roho Mtakatifu tuatamie, Roho Mtakatifu tufunike, Roho Mtakatifu achia nguvu ya utukufu wako, Roho Mtakatifu leta nguvu ya utukufu, ajili ya utukufu zaidi, leta neema zaidi, ujalie kila moja, funike kila moja kwa neema ya kuomba, achia neema ya kuomba juu ya kila moja katika jioni ya leo, katika viwango vipya, achia neema ya kuomba ndani ya kila moja, achia nguvu ya kuomba juu ya kila moja. Funika chumba hiki, funika chumba hiki kwa wingu la uwepo wako, wa wingu la uwepo wako, wa wingu la utukufu wako, katika jina la Yesu. Jaza mahali hapa, jaza mahali hapa, jaza mahali hapa, jaza mahali hapa kwa uwepo wako, kwa uwepo wako. Roho wa Mungu uliyesaidia kanisa la nyakati za Pentekoste, kilijalie kanisa leo kwamba katika roho wako, katika nguvu zako, katika jina la Yesu. Rebagashakaya mama reboshopokoria bangaseke rekaramamama retereboshopokorabagateka sheke rebokorabagateka sheko ya mandara baba yebokoshopoko ya bataramondoria bagaseke yabagashako ya mandarabagaseke rekorabagashako ya mandarababa reboshopokoria mandarabagaseke rekoroboshopokoria bagateka seke rekoramandarabogoshapoko ya mandarababa yekaraboshopoko ya mandarabagaseke yekoramandaraboshopoko ya mandarababa karindoriabosheko ya mandarabazende reterendaria zandaraboko ya mandarababa Renega sheko ya mandarama yeteremongo shepoko ya mandarabagoseke yekora mandaraboko shepoko ya bagaseke yakarabo shepoko ya baba baba. Come in power, Holy Spirit. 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 Katika jina la Yesu. Remashakaya mama Yemashapokorabagateka seke rebotokoramandaramangaseke riandaramama yekoramoshopokoria mandarabagaseke retoreboshopoko ya mandarabagaseke yebokoshopoko ya bagateka seke ramanga sheka ya mama mama. Ajili ya urejezo wa ajabu, ajili ya urejezo, mimina tena Bwana, mimina tena Bwana, neema ya kwanza mimina, mafuta ya kwanza mimina, uamsho wa kwanza mimina, roho za kwanza mimina, nguvu za wa kwanza mimina, mimina Tena, mimina tena, pendo la kwanza mimina, pendo la kwanza mimina, pendo la kwanza mimina, katika jina la Yesu. Mimina tena, mimina tena, mimina tena ndani yetu Bwana, ndani ya kanisa lako, katika jina la Yesu. Reboshopokoya bagasaka ya mama Oramagasheko ya bagateka ya mandarabosho ya mandarabagaseke reterebosho mondoria bagaseke yandaraboshe ya bagateka seke ya mandaraboshe poko ya mandarabagaseke yatereka shekoria bandarabagaseke rekoria mangasheka yandarabagaseke retarabosobokoria bagateka seke yabagashekoria mandarabagaseke reteregashekoya bandarabagaseke yakarabagashekoya bandarababa retarango ya bagaseka ya mama retorobosho poko ya mandaraba yakarabosho poko ya bagaseka rekariatakariandarababa. Tunajitoa kwako Bwana, tunajitoa kwako Bwana, tunajikabidhi kwako Bwana, tunajimimina mbele zako Bwana, tunajimimina mbele zako Yesu, tunajimimina mbele zako Yesu, tunajimimina mbele zako Yesu, tunamimina mioyo yetu mbele zako Yesu, tunamimina nafsi zetu mbele zako Yesu, katika jina la Yesu tunamimina kiu yetu tulionayo mbele zako Yesu. Tunahitaji turudi kwenye nafasi, turejeshe Yesu, rejeshe Yesu, rejeshe Yesu. Baba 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 yambandara baba baba, kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa, kila neema iliyopotea, kila nguvu iliyoibiwa, kila udhihirisho ulioibiwa, Baba ukapate kurejea tena, ukarejee tena, ukamimine tena nguvu iliyopotea, ukamimine tena, ukaachilie tena kwa jina la Yesu. Yamakashaka, fanya upya Bwana Yesu, fanya upya Kristo, fanya upya Kristo. Ritirikashaka retarabazandara mama yamagashaka rabogoseke rekorabagashaka ya mama yeterebokorabagateka sheke yetereboshopokoryabagatekaseke yabagashapokorabagateka sheke ratarabokorabagateka sheke reterekayandarabogosaka reterekasheko yabagateke seke reterekarabababasaka reterebokoyabagateka sheka yandarababa yeterebokoria bagaseka ya mama yekorabagasheko ya mama retoroboko ya bagaseka ya mama robokoria bagashaka ya mama mama. Najua ni wakati wako Bwana, najua haya ni majira, haya ni majira Yesu, haya ni majira Bwana Yesu, haya ni majira Bwana, unafanya mambo kuwa mapya. Haya ni majira, unafanya maisha kuwa mapya. Haya ni majira, unafanya sura kuwa mpya katika jina la Yesu. Haya ni majira, unafanya viwango kuwa vipya, unafanya utukufu kudhihirika upya kwa jina la Yesu. Najua haya ni majira, haya ni majira Bwana. Oh ya masaka ya mama, ora shaka ya mama, ora bagatika shaka ya mama, orobo shapoko ya bagatika siki, retorobo shapoko ya bagatika siki, yabagashepo korabagateka siki, yabagashepo koria bagateka siki, yabagasheko ya mandarabagaseke repoko ya mandarabagaseke yekorabagasheko ya batarabogoseke yabagashepokoria bagaseke yetekarabogoshepoko ya bagaseke yambandaraboshepokoya mandarabagaseke. Baba Mtakatifu, tuko tayari Mungu, tuko tayari kwa utendaji wako Bwana, tuko tayari kwa njia zako Baba, dhihirisha njia zako, achilia njia zako Tuombe kutembea kila moja katika njia zako, katika jina la Yesu Kristo. Kila moja kutembea katika njia zako na katika mapito yako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, dhihirisha Bwana, Baba, dhihirisha Yesu, dhihirisha Mfalme wa wafalme, dhihirisha Bwana wa Bwana, dhihirisha Mfalme, dhihirisha Bwana majeshi, dhihirisha, dhihirisha Bwana. Leta neema, leta nguvu Yesu. Rabagashaka ya mama remoshopokorabagateka seke yebogoshopoko seke yabagashekoria mandarabagaseke reterekorabagateka sheke ya mama rabagateka sheko ya mama mama yekoroboshopoko rabagateka sheke yabagashapokorabagateka seke yekorabagateka sheko yabagaseke yamangarabo shepoko ya baba yamandarabo shepoko ya baba yabagashekorabagaseke repoko shopoko yabagateka seke rebo shopoko yabagaseke yabagashekorabagateka seke yebo shopoko rabagateka seke katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Yekarabogoteka seke rambagasheko ya baba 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 yamangateka shikora baba baba yabaga shikora bagateka shike yambanda raboko shipoko yabagateka sika yamanga shikora bagateka shike yabaga shikora bagateka sike yambaga shikora yabaga sike yambanda rabo shipoko yabagateka shike rambagateka shiko ya baba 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 yabaga shikora yabagateka shiko ya baba baba yamanga shipoko rabagateka shike rabagateka shikora ya baba baba yabagateka shikora yabaga sike ramagateka shikora ya baba baba yabaga shipoko rabagateka shike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana Mungu aliye hai. Ramashapokorabagateka sike yamanga shikorabagateka sike yabaga shikorabagateka sike yobokorabagateka shike reterebokoya baba baba yabaga shakaraboko yabaga sike. Oh, itirika shika ya mama. Oh, yamashaka ya mama mama. Jesus Christ, we bless you Lord. We bless you Lord. Tunakutukuza Yesu. Tunakubariki Mfalme wa wafalme, Bwana wa Bwana. Tunakubariki kwa wingi wa neema yako Mfalme wa wafalme na Bwana wa Bwana. Jesus. Naomba tulioko kule nyuma tusogee huku mbele tunapojiweka wakfu mbele za Bwana kwa ajili ya siku hizi zote zoko mbele yetu, tukimwambia Mungu tunaomba ututie nguvu, tukimwambia Bwana tunaomba tuvuvie, kwa sababu si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa Roho wake. Kuweza kupata nguvu mpya haiji kwa sio uwezo wetu wala nguvu zetu, lakini kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Remashakarabogotekasiki ramashapokorabagatekasiki. Naomba uinue mikono yako mbele za uwepo wa Mungu. Nachotamani ni kila mmoja aweze kuinua kiu yake mbele za Bwana. Unapotafuta vile ambavyo vilikuwa vimepotea, unapotafuta moto mpya uliokuwa umepotea, unapotafuta kiwango kipya cha kiroho kilichokuwa kimepotea, Unapotaka kuishwa mahali ambapo ulizimia na nafsi ilizimia, unapotaka kupata uhai wa kiroho mahali ambapo uhai ulikuwa umezimia, unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu, unahitaji uhuisho wa nguvu za Mungu na uhuisho wa Roho Mtakatifu. Sema, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, nihuishe tena. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, nihuishe tena. Roho Mtakatifu, nivuvie tena, niamshe tena, nirudishe upya, nifanye kuwa mpya. Nataka kuingia katika mwaka mwingine, katika nguvu, katika uweza, katika mamlaka ya rohoni, si katika udhaifu, si katika uchovu, bali katika nguvu. Nataka kutembea siku hizi 21, si katika udhaifu, si katika uchovu, bali katika nguvu. Roho Mtakatifu, nihuishe sasa, nivuvie sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, tumesimama mbele zako leo, tumesimama mbele zako leo. Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana. Tunatambua tulikopoteza, tunatambua tulikopoteza, na tumekuja kwenye madhabahu yako Bwana, kila mmoja wetu leo, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba mguso wako tena, tunaomba mafuta tena, tunaomba nguvu tena, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, kila mmoja kutana na nguvu ya Mungu, maana Mungu anaachilia, Mungu anaachilia. Hautakuwa kawaida, hautakuwa kawaida. Alichokuibia, alichokuibia, Bwana anarejesha, Bwana anarejesha. Kuna nguvu inakuja juu yako, kuna mafuta Mungu anamimina, kuna moto unashuka, kuna moto unashuka, kuna mafuta yanamiminwa. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu ni wakati wako. Roho wa Mungu ni majira yako. Roho wa Mungu ni majira yako kuamsha kanisa lako tena, kuamsha tena, kuwasha moto tena, kuwasha moto tena. Washa, washa Bwana, washa Bwana, washa Yesu, washa, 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 washa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Na kila nguvu iliyokuwa inafunga leo naibomoa sasa hivi. Kila mahali palikuwa na nguvu inafunga, ninaikanyaga sasa hivi, ninaivunja sasa hivi. Kila palipokuwa na nguvu inazuia, ninaikanyaga, ninaing'oa kwa moto wa Mungu, ninaing'oa kwa moto wa Mungu, ninaing'oa kwa moto wa Mungu. Kila nguvu iliyokuwa kizuizi, kila nguvu ya uzito, ninaing'oa kwa moto wa Mungu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Ramashaka ya mama yabagatakashaka. Enda kumpa nafasi Roho wa Mungu, enda tu kumpa nafasi Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Anaumba jambo jipya, anaumba jambo jipya, anaumba jambo jipya jioni ya leo. Mungu anaumba jambo jipya. Mungu anafufua, Mungu anafufua, Mungu anafufua, Mungu anafufua, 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 anafufua katika jina la Yesu. Kuna neema zinarejea, kuna nguvu inarejea katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Rekorabagashaka retoroboshatoko yabagasika. Asante Roho wa Mungu, asante Roho wa Mungu, asante Roho wa Mungu, asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu wa Nazareti. Rebashakayama. Yes. Yes. Endelea katika uwepo huu wa Mungu. Endelea kuwa katika uwepo huu wa Mungu.
Umejiunganisha na Roho Mtakatifu anapokuhudumia. Hutabaki kama ulivyokuwa. Hutabaki kama ulivyokuwa. Hutabaki kama ulivyokuwa. Hautabaki kama ulivyokuwa. Wala kanisa halitabaki kama ulivyokuwa. Jesus. Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Roboshka. Sante Yesu. Karaboshaka. Karabashaka ya mama. Karaboshopokorababa. Karaboshopokorabagatika siki. Rikoshapokorabagatika. Roboshopokorabagatika siki. Rabagashiko ya mandarababa. Rikoshopokorabagatika siki. Katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Rikosha kayandaraba. Rekorobosha pokorabagasiki. Rabagashaka ya mama mama. Rabatakashaka ya mama. Repokoroboshoko ya mama. Yipakarabosiki. Ripakarabagaseke. Rapakashoko ya bagaseke. Yikorabagatika siki. Rikorabataka siki yama. Retoribo sako ya mandaraba. Ikarama shako ya bokota kara. Yakeraboko ya bagaseke. Ikorabagatika seke. Rabogosheke, Rekorabagaseke, Yabatarabotoriabagaseke, Yekora mama mama, Yekora baba baba baba, Yapakarababa baba, Yekora baba baba, Yikiriandarababa baba, Yipokorababa, Yikorabasiki yanda, Yipokora mama mama, Yikorabatiki rianda riabasaka ya mama, Yikoroboko ya mama, Yikara mama mama mama, Yikorababa, Itirika ya mama, Yikoroboko ya mama, Itirika riabotoko ya mama, Yikora mama mama, Yikora baba, Jizi koroboko ya mama, Ritorobosoko ya mama, Yikora mandarabaseke, Yikaramandarabasiki, Ritorobosoko ya mama, Rapatarabosoko, Yikorabagashiki, Ritorabasike ya mama. Mafuta ya Roho wa Mungu yamiminike, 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 yavunje kila nira, yavunje kila mzigo, yaondoe kila mzigo begani. Mafuta Roho Mtakatifu yamiminike, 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 yamiminike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu yamiminike kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Rama mama, Rama mama, Rama mama, Rama mama, Rama mama, Rekorababasa yabagashakayama yitorobokoriabagaseke ramangashikoyamama katika jina la Yesu. Rikorababa, katika jina la Yesu. Baba, achilia, achilia ya neema, achilia neema Yesu, achilia neema Mfalme, neema ya ziada, neema ya ziada, neema ya ziada, neema ya ziada katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana kila mmoja. Ramashakaya baba mama Ramashapokorabagatikasiki Roboshipokorababa Ramangashapokorabagatikasiki Yabagashekorabababa. Sema Bwana, naomba neema, naomba neema ya ziada. Mwambie Bwana, naomba neema kupitia mafuta ya Roho wako, mimina juu yangu neema ya ziada, mimina juu yangu neema ya ziada itakaonivusha mwaka. Mimina juu yangu neema ya ziada, neema ya ziada itakayonivusha mwaka katika jina la Yesu, kwa mafuta Roho wako, kwa mafuta Roho wako, kwa mafuta Roho wako, mimina neema ya ziada, mimina neema ya ziada itakayonivusha mwaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Baba Mtakatifu, nakusihi, achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa, watu wako wakuone, maana si kwa nguvu. Neema imvushe kila moja kwa ushindi mkubwa. Neema ya leo, neema ya leo imvushe kila moja kwa ushindi wa ziada katika jina Yesu. Na achilia neema juu yako katika mamlaka ya jina Yesu Kristo. Hakutakuwa na pando la adui, hakutakuwa na pando la adui ambalo litafanikiwa juu yako katika jina la Yesu Kristo. Kila hila, kila mamlaka, kila nguvu za uovu ninazipiga kwa jina la Yesu Kristo, ninazibomoa kwa jina la Yesu Kristo, ninazivunja kwa jina la Yesu Kristo. Hazitakuwa na mamlaka tena, hazitakuwa na mamlaka tena. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I speak freedom, total freedom, total freedom in the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. May the peace of God that transcends all understanding cover you as from this night in the mighty name of Jesus. Baba Mtakatifu, nasema asante na kushukuru na kutukuza na kupa sifa na kuhimidi. Umetenda Bwana na utaendelea kutenda, tutaendelea kukuona, tutaendelea kutenda Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Pokea sifa na utukufu. Naomba kila mmoja mshukuru Bwana. Shukuru Bwana kwa ajili ya jioni leo. Shukuru Bwana kwa ajili ya mwanzo huu. Shukuru Bwana kwa ajili ya mafuta umepokea. Haya tutatembea na kwa siku 21 na yatavuka nawe mwaka mwingine katika jina la Yesu Kristo. Na urejesho unaanza leo. Urejesho katika maeneo mbalimbali unaanza leo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Urejesho unaanza leo katika nyanja nyingi za maisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Kanisa lako halitabaki kama ilivyokuwa, halitabaki kama ilivyokuwa katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai.